Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu kupitia Dan D TV, Home of Entertainment. Taarifa zote unaweza kuzipata hapa. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kupitia hapa ni taarifa, of course, si taarifa njema, ni taarifa mbaya kuhusiana na kifo cha rais wa kwanza wa Zimbabwe, namzungumzia Robert Mugabe ambaye amefariki dunia, na hii imeripotiwa ama taarifa zimetolewa na mwanafamilia mmoja wa Mugabe ama kutoka kwenye familia ya Robert Mugabe. Na kama una kumbukumbu vizuri, siku za hivi karibuni alikuwa nchini Singapore ambako alikuwa kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu kwa sababu ya hali yake ya kiafya ambayo kidogo ilikuwa imeanza kulegalega ama ilikuwa imelega kwa wakati huo. Kwa hiyo wakati yuko nchini Singapore alikuwa akiendelea kupatiwa matibabu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anarejea katika hali yake ya kawaida, lakini taarifa sasa ambazo zimethibitishwa ni kwamba amefariki dunia Robert Mugabe. Hizi ni taarifa za awali kabisa ambazo zimetolewa na mwanafamilia ama mmoja kati ya mtu kutokea kwenye familia. Kwa maana yake ni kwamba ni mtu wa karibu zaidi. Taarifa nyingine, chanzo na vitu vingine ambavyo vitakuwa pia vinaendelea, kwa maana kwamba zitatoka taarifa nyingine kuhusiana pengine ni kitu gani ambacho kimesababisha ama kimepelekea yeye kuweza kupoteza uhai ama kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo zote hizi tutakuwa tunakuletea kupitia hapa Dan D TV, na ni moja kati ya waasisi wa taifa la Zimbabwe, naweza kusema hivyo, Robert Mugabe, kwa sababu alipigania Zimbabwe mpaka kuweza kupata uhuru, na ni moja kati ya rais ambaye pengine kwa Afrika aliwahi kukaa ama amekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi. Alikaa madarakani kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 2017 ambako aliondolewa madarakani na jeshi la nchini Zimbabwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukipiga mahesabu kwa uzuri kabisa kutokea mwaka 1980 mpaka 2017 ni takriban miaka isiyopungua 37 ambayo aliweza kudumu kwenye uongozi ama kwenye kiti hicho cha uraisi. Kwa hiyo ni muda mrefu zaidi ambao naweza kusema kwamba amekaa miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao waliweza kukaa madarakani muda mrefu zaidi ni pamoja na Robert Mugabe ambayo aliweza kukaa madarakani. Kwa hiyo atakumbukwa kwa mengi ambayo aliwahi kuyafanya kwa taifa la Zimbabwe, lakini kwa wakati huu ndio taarifa hizi ambazo zimeweza kutolewa. Kwa hiyo Dan D TV tunatoa pole pia kwa taifa la Zimbabwe kwa kuweza kumpoteza mmoja kati ya waasisi wa taifa hilo na mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kuipigania Zimbabwe kuweza kupata uhuru, na mpaka sasa tunaona mambo yanakwenda ama tunaona vitu vingine ambavyo vinaendelea.